Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifuni Yesu Kristo. Leo nimekuletea pafyumu inayojulikana kwa jina la Kulsum. Pafyumu hii tunaijua kwa jina la Kulsumu. Pafyumu hii ni mujarabu, ni ya moto ya moto. Nikisema ya moto ya moto, nadhani wote tunaelewana. Pafyumu hii ni ya moto, nasema ni ya moto kulingana na maandalizi. Niende kwenye pointi ambayo imefanya nikawaletea kwa vitendo. Mimi na wewe tunaenda dukani kununua pafyumu hii. Tunanunua kwa bei moja na tunanunua kama manukato. Mimi na wewe sasa, wewe mwanafunzi wangu au mteja wangu au mgonjwa wangu, mimi na wewe tunaenda kuinunua kawaida kabisa kwa bei moja, ila sasa tumeenda kununua manukato. Ukumbuke hatujaenda kununua kinga wala mvuto, tumeenda kununua manukato. Tunafanya nini mpaka irudi kuwa manukato? Pafyumu hii tunaongozana mimi na wewe, tunaenda kununua, naileta katika mambo yetu, tunaipika vizuri. Hii inajulikana kwa jina la Kulsumu. Pafyumu hii tunainunua mimi na wewe kama manukato, tunaileta katika shughuli. Je, itafanyaje shughuli? Itafanya shughuli kwa vile nitakavyoiandaa mimi, nitakavyokuandalia. Pafyumu hii naisomea zaidi ya siku 14 ndo wewe uichukue. Kwa hiyo kwa wale wanaoweka oda, ndio maana nawasubirishaga. Wasubirisha huko wanajua ni kwa nini, kwa sababu zimeshawafikia. Nafurahi kusikia majibu ni mazuri, vile ninavyotaka mimi na vile tulivyoiombea. Tunaichukua kama manukato, tunakuja kuisomea iwe vile tunavyotaka sisi. Tunaiamuru ikawe mvuto, tunaiamuru ikawe kinga, tunaiamuru ikaite viumbe wazuri. Pafyumu hii huwa ninaitoa kwa gharama ya shilingi 22,000 tu, sizidishi hata senti, kwa miezi hii. Lakini kwa miezi inayokuja kabla mwaka haujakwisha itarudi pale pale nilipokuwa naiuza shilingi 33,000. Watu wanajiuliza kwa nini wanafanya jambo zito hivi alafu wanauza bei rahisi. Haikuhusu. Maana kuna wataalamu wenzangu mawivu tu yamewakaa kichwani huko. Bana, mjitafutie mariziki yenu, mtafute ni jinsi gani utadumu na wateja wako. Unawaza oh, muombe kabuni nini, utajua mwenyewe. Hata hujui nimesomea nini hapa kwanza. Fanya shughuli zako. Kwa hiyo nitakutumania kwa 22,000, alafu sitaipandisha kwa muda huu, navizia miezi yangu, hata mimi na mifungo yangu, natoa sadaka zangu, na ndio maana naombea vitu kama hivi, namtanguliza Mwenyezi Mungu kwa sababu viumbe kawaumba yeye. Siwezi kuwaomba tu hao majini wake, malaika wake au vitu vingine vyovyote pasina kumtanguliza yeye. Mwenyezi Mungu tunaomba viumbe hawa uwaruhusu, hichi ninachokiomba kikakae ndani ya manukato haya, basi kikawe cha heri na sio shari. Pale kwenye shari kikawe cha shari. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naiandaa hii kwa oda jamani, sio nitazisomea tu alafu zilale katika majumba yangu, vilinge vyangu, zilale huko ndani tu, bali nazifanyia kazi kwa oda. Nimeona mwezi huu wametaka watu 15, 20, 30, nitaandaa, nitazisomea 30, nitazifanyia mambo 30 tu. Kwa hiyo naombeni oda. Vile unavyopiga simu wewe na kusema tu mimi naitaka, na wakati wenzako walishaoda miezi iliyopita, tunakuwa tunakoseshana nani uhuru kidogo wa kufanya shughuli. Vile unavyopiga wewe na kuambia eti zimeisha, sio kwamba zimeisha madukani, zimeisha kilingeni na kwenye maofisi yangu. Hakuna zilizosomewa. Sasa nitakuuzia ambayo haijasomewa ndugu yangu. Wewe unayepiga simu, jaribu kuwa mpole, nieleweshe kistaarabu, hata mimi nachoka. Nachoka ndiyo, nachoka. Kwa hiyo unapokuwa umeweka oda, umeongea kwa hasira kidogo, kwa sababu hii dunia ina mengi jamani. Kila mtu anakuja kwa staili yake. Kwa hiyo tuiane radhi pale ninapokosea mimi, tusameheane bwana, sisi ni binadamu, tusameheane. Naomba niishie hapa kwenye upande wa perfume hii ya Kulsumu. Sasa nikuletee perfume nyingine hapa hapa, tazama video hii na nakupa tena perfume, faida ya perfume nyingine. Sawa sawa. Perfume nyingine itakayofuata katika klipu nyingine au video nyingine, yenyewe watu ambao ninawapa mimi wanaita buti.
Lakini uandikwaji wake inaitwa au inasomeka Buriti, Buriti, wengine wanaita bati. Hivyo vyote tu, ili mradi utaipata. Sawa eh? Hii ni pafyumu ya Kulsumu. Kwa hiyo nimekupa faida na hasara. Hasara ni pale tunapokwenda kununua katika maduka, tunatarajia upate majibu ambayo mimi nakuelekeza hapa. Pafyumu hii ninapoisomea utapata majibu yafuatayo. Ukijipulizia asubuhi wakati unaenda katika majukumu, utakuwa na mvuto mkali. Vile vile utajionea maajabu unapokuwa barabarani. Hiyo niliyoisomea mimi. Jamani, tuelewane. Utakapoipuliza ndani kwako wakati wa kulala, vile vishindo ulivyokuwa umezoea kuvisikia hutovisikia tena, na kuahidi. Siahidi hao ambao wamekuchukua, hao wanaona kama natamani hata wa comment hapo sema sasa, sio kila mmoja anapenda kuanika mambo yake hadharani. Tunaelewana sawa sawa. Perfume hii ni perfume nzuri yenye manukato mazuri, na vile vile ikiandaliwa, yani ikisomewa, inaitika oda yako. Naomba pia usiache kusubscribe chaneli hii, ukomenti, useme ni nini unachohitaji, ni nini nikifundishe hapa, nini nikifafanue. Najitahidi kadri niwezavyo kuchukua muda mwingi kuwa na nyie huku. Kwa hiyo naomba sana, perfume hii niliyoiandaa mimi nitakuuzia kwa 22,000. Oda yako tu, unatumiwa mkoa wowote wa hapa Tanzania, hata ukihitaji Kenya hapo ina watu kibao tu zinawafikia. Nitakufikishia perfume iliyosomewa.